Maana yani angesema kama mtoto wake, ina maana pale yani kila kitu pale angekuwa ananihudumia, lakini nilikuwa nimempangisha nani, alinichukua kama mpangishaji.
Aha. Hapa ndo kwenye geto lenu.
Ndio hapo wale wakaka.
Ah, hapa kuna wanafunzi wengine wanakaa. Hivi kwa mfano wewe hapa unapokuwa kwa mfano umeumwa, wewe si mwanafunzi wa geto, unapokuwa umeumwa na uko peke yako, nani anayekusaidia?
Hapa da kuna nia tu kuwapigia simu nini kama unaumwa.
Sasa inapotokea sasa wewe unaumwa sasa, nani anakusaidia humu nani? Maana si kwa mfano unakuta kila mtu anakaa kivyake. Sasa nani anayekupa msaada huo? Maana kiukweli si binadamu kuna mambo kama hayo ya kuumwa na nini.
Hapo sasa utaangalia kwamba utaambia tu kwamba wenzako kwamba unaumwa nini, afu ndio utatuma hata mtu nyumbani.
Wewe wazazi wako wanakaa wapi?
Wanakaa juu.
Sasa kwa wazazi wako wanakaa hapa karibu, kwa nini sasa uliamua kupanga?
Mbali mbali sana kidogo.
Ni umbali wa kiasi gani kutoka kule mpaka huko?
Unaweza kutumia hata saa moja.
Kwa mwendo gani wa kutembea kwa miguu?
Kwa baskeli.
Kwa mfano wewe hapa, unajua kuna wale wanafunzi wengine waga wanafurahia maisha ya kukaa geto, wengine wanafurahia kukaa mabwenini. Wewe kwa mfano wewe unapenda maisha gani kati ya haya?
Mimi napenda maisha nyumbani.
Maisha ya nyumbani kuliko haya ya hapa. Kwani hapa kuna ugumu gani? Maana naona mko huru kabisa, huru, hubani na si kitu chochote kile.
Hapa kuna tabu hapa sana.
Yaani mimi kama asubuhi nikiamka naamkaga saa 12 na nani naoga naenda shule. Ile saa 4 saa zingine tukibakisha chakula tunarudi kula, tusipobakisha basi tunakaa huko shule. Saa 8 ile tukirudi tunakujaga hapa na rafiki yangu tunagawana kazi. Kama maji hamna, mimi naweza nikaenda kuchota maji, mwenyewe anapika. Tukimaliza kupika, kama tunarudia shule kwenda kufanya nani roko, tunarudia. Kama siku hiyo haturudii tunasoma, lakini mchana mara nyingi hapa huwa hatusomi.
Siku ya kwanza kabisa nakumbuka, nimeweka chungu pale, nikawa nafikiria hivi mama huwa anafanyaje nyumbani? Anaanza kumbe kuweka maji, akishaweka maji anaweka unga, anaanza kukoroga. Basi hebu ngoja nifanye hivi, nikafanya hivi. Kumbe ule unga baada ya kuweka pale pale maji, anatakiwa kwamba ukae kwa muda mrefu ili uweze ule uji kuiva, ili ugali uwe. Hata mimi nilipoona tu kwamba umekuwa mzito mzito kidogo, nikaweka unga, niambie hapo. Hii matokeo sasa iliyokuja kutokea, ugali mbichi. Nitafanya nini? Baba hayupo, mama hayupo, nitamwambia nani? Na hapo ndio siku ya kwanza mimi mgeni. Nikabidi mfanye nipige tu hivyo hivyo.
Ukitokea kipindi sasa umekosa chakula, ni mara nyingi wala sio mara moja, mara nyingi tu inatukumba kwamba tunakosa chakula. Unafika pale unakaa unatulia, ukifikiria chumba chote ukiangalia kikubwa, ndani hamna kitu hata kidogo. Itabidi ukifika pale ukitaka usome unakuta haipandi. Ufanyeje? Unajitahidi tu hivyo hivyo. Siku zingine unaenda kwa washikaji zako unaongea ongea, mara mpika, unakula, unarudi unalala. Hivyo hivyo ndo maisha yanakwenda. Siku umeenda kwa mzazi labda likizo umepewa, ukirudi huku unajaribu kujibana bana ili kivute muda kikufikishe pale. Siku imeisha, basi unajitahidi hivyo hivyo taratibu unalala.
Ikitokea kwamba kwa mzee hana pesa na huko shule labda kuna mambo ya msingi na nahitajika, kwa mfano ada ya shule pamoja na ada za chumba, inabidi niache kuja shule nitafute ajira zingine huko, kazi zingine za. Mara nyingi huwa naenda shamba kwa wenyeji wa hapa kijijini kuomba kazi za kulimia mahindi huko mashambani. Nakuwa sina muda wa kutosha kufanya kazi kubwa. Mara nyingi huwa naweza nikachukua tu miraba mitano kwa siku moja. Kwa miraba mitano kwa siku moja, yani hapo napiga kazi yani ya kufa na kupona kuanzia asubuhi hadi jioni, ndio kumaliza ile miraba mitano naweza kupewa 2000.
Unajua, kiukweli maisha ya wanafunzi waliopanga mtaani yana mambo mengi sana na yanahitaji ujasiri na ukakamavu wa hali ya juu kuweza kukabiliana na changamoto zilizopo. Wanafunzi wengi huanza kidato cha kwanza wakiwa na umri wa kati ya miaka 13 na 14, umri ambao ni mdogo sana kuweza kukabiliana na changamoto za maisha. Lakini ndio hao waliopanga mitaani, wanaishi kwenye mageto, wanaenda shuleni. Sasa hebu sikiliza kisa cha kijana Maduhu Migire, mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Msowero.
Siku moja usiku
Ilikuwa kama muda wa saa 2 hivi nilikuwa sasa nilikuwa nimechelewa, nilikuwa nimeenda tuition. Nikawa nimechelewa kufuata maji mtoni. Sasa ilibidi niliporudi kwenye tuition nikabidi nichukue ndoo niende mtoni. Sasa nilipokaribia mtoni nikaona kama watu wanapiga kelele kule. Unaona? Sasa niliposogea nikasikia jina langu naitwa, "Wewe njoo, wewe Madu njoo." Sasa niliposikia ile sauti nikasema, "Ah, nani ananiita usiku? Alafu kuna taa zinawaka sasa." Unaona? Ikabidi nirudi nikakimbia kurudi nyumbani. Sasa usiku nilipolala nikasikia dirishani mtu ananiita, "Wewe Madu, Madu, Madu." Nikasema huyu nani ananiita? Nikabidi ni uchume kuitika. Sasa usingizi ukanipitia. Nikawa nahisi kama nanyanyuliwa kutolewa nje. Kuamka nashindwa, kuongea nashindwa, ila nahisi sasa kama nachukuliwa, yani nitolewe nje. Kabidi nimetulia nimelala. Nilipoamka asubuhi yake nikakuta nipo. Yaani nipo nje. Nimelala nje asubuhi muda wa saa 12, tunaamka saa 12 uoge nini, nikajikuta nipo nje. Sasa nilipojikuta nipo nje nikajiuliza, mbona nimelala ndani?
Sasa jamani, matatizo yote haya ambayo yanatukabili wanafunzi wanaokaa geto, tunafikiria nani anaweza kutusaidia au tunatoa wito kwa nani?
Sisi tunatoa tu wito kwa serikali kama labda yani ingekuwa vizuri wangekuja watujengee hostel na sisi tuwe tunalipa kama wale wanafunzi wengine wanaosoma shule za serikali.
Mimi naishauri tu serikali watufikirie na sisi wengine. Mfano kama hapa, yani ada kubwa sana ya hosteli, alafu ukiangalia mzazi mwenyewe hata kazi hana tu, yani hadi afanye vibarua.
Sisi tunaomba yani kama kuna uwezekano, tunaomba serikali itusaidie angalau na sisi tuwe tunakaa hostel tusome vizuri kama wenzetu.
Hapana shaka mtazamaji, utakuwa umesikia mengi kuhusiana na maisha ya wanafunzi waliopanga mtaani. Na mpaka kufikia hapo basi, kipindi chetu cha Tafakari Time hakina la ziada, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho.